Most of time anacheza eneo la juu, anasahau kurudi kwenye eneo la ukabaji. Anatoa space kwa wachezaji kutackle the space na kuitumia lile eneo kupitisha mipira. Akikutana na timu hatari kama Simba, maana yake hiyo ni hasara kubwa. Maana yake hatari ya tishio barani Afrika kwa sasa. Kwa hiyo niwaambie tu pengo la Khalid Aucho tunakwenda kumuonesha mwalimu Romain Folz tarehe 16 kwamba ulipaswa kumwacha Khalid Aucho kwenye kikosi chako. Sasa tunakuonesha wapi pa kupita. Ni hapa katikati kwa Kouma ambako ameshindwa leo kutimiza jukumu lake. Ukiangalia accuracy, pass gani, pasi ngapi amepiga zilizofika? Ni pasi 18 tu ambazo ni amepiga ambazo ni accuracy pass au complete pass, maana yake ana asilimia 25.46 kwa 100 ya upigaji wa pasi mzuri. Ni pasi ngapi kapoteza Kouma? Kapoteza pasi zaidi ya 44 kwenye eneo la katikati, maana yake ana asilimia zaidi ya 64.7 za upotezaji wa pasi. Kwa hiyo anapoteza sifa ya kuwa kiungo bora mpigaji pasi kwenye eneo la katikati. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Ukimwangalia mchezaji ambaye leo amekupa picha na watu kwa jukwani kidogo washangilia ni Celestine Akua, Celestine Akua kidogo huyo, lakini bado hakucheza kwenye kile kiwango ambacho ni cha kuridhisha kwamba atamfunga Simba tarehe 16.
Celestine Ekua.
Kwa hiyo niseme tu kwa leo nimeondoka majina ya wachezaji wawili. Nimeondoka na Celestine Akua pamoja na Mamadou Doumbia. Hawa ndio nampelekea Fadlu kwamba hawa wafanyie homework siku hizi mbili tatu kabla tarehe 16 tukawanyoosha hawa watani.
Kwa maana hiyo homework inaongezeka na Pacome pamoja na Mzize ambao hawajaonekana leo.
Hao tayari homework yao ishafanyiwa kazi. Tushafanyia kazi sababu tunajua na mechi ya mwisho tutanao hapa. Hawa wengine wapi tulikuwa tujawaona. Na ndio maana leo Dr. Mohamed Hamisi nimekuja hapa uwanjani kuwaona kwa macho ili nisihadisiwe. Wakati mwingine kwenye TV huoni kila kitu, lakini mimi nimekuja hapa kuona kwa macho ili niweze kumpelekea ripoti hii Mwalimu Fadlu aifanyie kazi. Na siku ya Jumanne tarehe 16 hiyo ni siku ambayo tunakwenda kuwafunga Yanga kwa aibu kubwa.
Uliniambia kwamba Fadlu ameficha mbinu zake katika mchezo wa juzi ambao umepita. Leo hii huoni kama Romain Folz pengine atakuwa amewaingiza cha kike kuficha mbinu zake?
Hajaficha mbinu leo, mfumo ambao utumia ni 4-3-3 kwenye first half, na ndio maana nafasi alipata Celestine Okua ambaye alicheza kama kiungo kama winga ya kushoto, lakini second half ametumia mfumo wa 4-3-3, baadaye akaswitch kwenye mfumo wa 4-4-4-2, unanielewa, ambaye aliingia Andre Boyeli ambaye toka ameingia hajapata, ameondoka na zero shot on target. Mshambuliaji wao ambao amesema ni hatari huyo Andre Boyeli ameondoka na zero on target hapa leo toka ameingia.
Naam.
Lakini pamoja na huyo wachezaji wengi ambao wao wamewasifia, hata huyo Mamadou Doumbia eneo ambalo amekanyaga kwenye 14 zone amekanyaga mara tatu tu. Maana yake amefanya ile touching balls kwenye eneo la 14 zone 3 times. Maana yake most of time anacheza deep. Kama anacheza deep most of time, maana yake hawezi kuwa hatari kwa timu kama ya kwangu. Ile mtu kama alishinda The Rock, unanielewa vizuri? Mchezaji huyo ni hatari kwenye eneo la katikati, na most of time pass anazopiga ni back pass, sio front pass. Huyo ndio Mamadou Doumbia ambaye alikuwa akishika mpira watu wacheka jukwani. Nikamuuliza jamaa mmoja, unacheka nini? Ah, unaona anapopiga pass, pass gani? Unapiga back pass, sio front pass ambazo zina madhara, unanielewa? Ndio kidogo wanasema kwamba okay, labda kwa sababu ni timu ambayo ni mpya, labda tuipe muda, lakini tuipe muda, wao ndio wanasema timu bora hii. Kwa hiyo timu bora hii sio bora. Leo wamecheza under performance na bahati mbaya wamecheza na timu ambayo ligi kuu nchini Kenya ni ya tatu kwenye msimamo wa ligi kushuka chini. Yaani ule msimamo wa ligi kuu nchini Kenya, hii Bandari FC ni ya tatu kutoka chini, ndio timu wamecheza nao. Kwa hiyo ni timu ya kawaida ambayo hata Sinza Star pale sisi tunaweza kucheza na Bandari tukashinda.
Yaani?
Sinza Star pale ya kwetu Sinza pale tulicheza na Bandari hapo tunapiga bao tatu, lakini Yanga ameshindwa kufurukuta mbele ya Bandari. Maana kama si goli ile la counter attack to place ya first half dakika tatu za mwanzoni ambayo imefungwa na Elastic Ekua, wasingepata goli hawa leo. Kwa hiyo Yanga wana kikosi cha kawaida, wana Simba tutembee kifua mbele tarehe 16 Jumanne, tuje kwa wingi uwanjani, tumfunge hapa mtani, tukate mwiko kabisa wa kuweza kufungwa na hawa jamaa.
Asante sana.
Kila heri.
Unaondoka unasema kwamba umeondoka na assignment ya wawili.
Asante. Uko poa lakini.